Kwa nini Mungu anataka ukue kiroho? Moja ya sababu Mungu anataka ukue kiroho ni kwa sababu kuna level anataka ufike ya kwanza kufurahia vitu ambavyo anavitoa free. Kwa nini Mungu anataka ukue kiroho kwenye viwango? Namba moja ni ili uvifahamu na kuvipata vitu anavyovitoa bure kwa ajili yako wewe. So kuna vitu ukivikosa, Mungu anasema sio mimi mwenye tatizo, ni wewe. Kwa sababu vitu mimi navitoa bure, bure. Siuzi, hivi navitoa bure. Gharama yako ni wewe tu kukua kufikia level hii. Ukifikia level hii hununui tena. Huvigharamii tena, nakupa for free. Wakorintho wa kwanza 2:12 mpaka 14. Tukitoka hapa turudi Wagalatia 4:1 mpaka 4. Alafu tutaendelea na kitu kingine muhimu sana. Wakorintho wa kwanza 12 2:12 mpaka 14. Umefika? Nikusomee? Umefika? Inasemaje? Twende kwa pamoja, kila mtu asome. Inasemaje? Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. 13. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima za kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya Roho. Kuna kitu kikubwa cha ajabu sana hapa. Naomba tuanze hapa 12. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. Hebu tuanzie 11. Anasema hivi, maana tuanzie 10. Amen. Anasemaje? Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sio degree yenye uwezo wa kumfafanua Mungu. Sio kiwango cha fedha chenye uwezo wa kumfafanua Mungu. Roho ndio mwenye uwezo wa kuyajua mafumbo yaliyo kwenye moyo wa Mungu. Amen. Amen. Lakini Roho wa Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Angalia 11. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuje ila Roho wa Mungu. Mimi hapa hivi siwezi kujua huyu dada anawaza nini. Siwezi kujua mpaka Roho wa Mungu anifunulie. Naweza nikawa niko hapa saizi, huyu anawaza hapa atoke hapa aende kwenye kazi zake. Siwezi kujua, nitaenda kubaki hapa nikiwa nafundisha, lakini yeye anatamani ibada iishe akimbie awahi. Naweza nikawa niko hapa lakini mama Yana pale anatamani ibada iishe akainjike maharage yake pale, lakini mimi sina taarifa, naendelea kufundisha hapa, si ndio? Kwa kama tu siwezi kuyajua mambo ya binadamu wenzangu, maana yake automatic mambo ya Mungu huko ni mbali mno. So Mungu aleko ndani yetu, tulipewa na Mungu mwenyewe, anatusaidia kuyajua mambo yaliyoko kwenye moyo wa nani? Wa Mungu mwenyewe. Anasema 12, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. Hilo neno lakini sisi amekutoa wewe kwenye kundi la binadamu. Lakini sisi kama binadamu hawajui kujua, hawezi kujua mambo ya binadamu wenzao. Achana sana binadamu. Lakini sisi ambao si kama wao, ambao sisi ambao tuna mwili wa kibinadamu, lakini kuna kitu tumepokea ambacho kinaitwa nini? Roho wa Mungu. Hicho kazi yake kinamfunua Mungu kwetu. So hakuna namna naweza nikamjua Mungu bila Roho wa Mungu. Ndio maana Biblia makuhani wanayo, Biblia mapadri wanayo, Biblia maaskofu wanayo, lakini hawajafunuliwa Mungu ni nani. Bado wanaendesha dini na sio Mungu anavyotaka. Kwa nini? Wana Biblia sawa, lakini kuna kitu wamekosa. Kitu gani? Roho amfunuaye Mungu kwa mwanadamu. So kumbe nikitaka kumjua Mungu sana, nitasoma neno sawa, nitamjua kwa historia, lakini kufunuliwa kwake nahitaji nini? Roho. Kwa nini Mungu anataka tukue kiroho? Namba moja, tufahamu haki zetu, tufahamu mambo ambayo yanatolewa bure na yeye, lakini pia si kufahamu tu, na tuweze kuyapata. Mnaelewa vizuri eh? 11, 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye. Lengo ni nini? Sasa naombeni niwaambie watu wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. So kuna watu wana roho ya dunia, ila sisi My friend, hatuna roho ya dunia. So mimi natembea na mle kwa ujasiri, sina roho ya dunia, na ndio maana vya dunia havinifurahishi. Kuna kijana sasa hivi akichukua mwanamke akienda naye guest ana enjoy, anafurahia. Wewe jaribu leo kama utafurahia. Huwezi kufurahia. Kwa nini? Huna roho ya dunia. Mwenzako akimaliza utendo unaenda atasimulia watu, mnamfahamu fulani? Ah, kitambo ushapita naye. Anaona fahari. Wewe jaribu leo, hakuna anayekukemea. Nenda peke yako. Ingia, ongea na mwanamke, mpe hela, nendeni furahini, alafu baki peke yako. Hamna mtu anayekutazama. Ujasiri unakuwa nao. Unajionaje? Mbona kama sifai hivi? Mbona kama nimeharibu maisha? Mbona kama nimepoteza kitu fulani? Nini kinakusuta? Nijibu basi na wewe. Nini kinakusuta? Nahubiria viti. Nini kinakusuta? Roho uliyopokea. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho wa Mungu, makusudi tupate kujua yale tuliyokirimiwa. Neno kukirimiwa, that you have been given for free. Na ndio maana unaweza ukaamka asubuhi ukaucheki mwili wako uko okay. Wakati mtu anasema hivi, ngoja niende Kibianzi, ngoja niende Morogoro Hospital, ngoja niende Taja hospitali St. Harry. Ni mtu ana hela zake, anasema niingie kwenye gari chapu nikimbie nikacheki afya, nikacheki moyo, si ndio? Huyo ni mtu wa wapi? Wa duniani. Lakini sisi hatukupokea roho ya wewe. Una mtu anasemaje? Lendoska pali veri ancla dias kataya esho pali vra ancla dias. Unatoka unashangaa mwili umekaa sawa. Kwa sababu gani? Haukupokea roho ya dunia. So roho Mungu aliyepokea amekwambia, brother, kwenye issue ya magonjwa hauhitaji Panadol. Kwenye issue ya magonjwa unahitaji kuactivate ulichopokea. So amekuambia kwamba uzima ni haki yako. Unauziwa. Unauziwa, unapewa bure. Hallelujah. Hallelujah. Are you not enjoying this thing? Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Kwa hiyo mwanangu, unatembea namna hii, umeipokea roho atokaye kwa Mungu. Maana yake kinachokusuta ukifanya dhambi ni ishara tosha kwamba wewe una roho ya nani? Unaweza ukachukua bangi. Ukachukua bangi popote utakapoipata, ukaenda ukajifungia ndani. Serikali haijakuona, hamna kiongozi aliyekuona. Ukavuta bangi yako fresh, ukamaliza. Ukimaliza kuivuta ile bangi, hamna mtu aliyekukemea. Ila wewe si church boy, wewe si mtoto wa Mungu huku. Hii inakusuta mzee. Kama this is not your life. This is not your life. Haya sio maisha yako. Unaweza ukawa unaenda uko na company, mnaenda sehemu, mnaagiza pombe nyingi, mnakunywa, mnafurahi. Watu wanachekelea pale na wewe mwenyewe unafurahi. Ah, safi. Walete vitu, mnagonga pale chairs na nini, nyama choma zinamwagwa hapo, mnapiga. Wenzako wanafurahia, wakitoka hapo wanaenda wanalala, hakuna kinachowasuta. Wewe peke yako kitu kinakwambia where have you been? Ulikuwa wapi? Wewe nani kakwambia ni maisha yako? Kinachokusuta ni nini? Sema roho wa Mungu uliyempokea. Na ndio maana sasa wewe hulazimishwi kusali usiku kuamka, hulazimishwi. Wala siku bebe ukiamka una shida sana kuliko wengine. Ila Roho wa Mungu anakuambiaje? Huu ni muda wa kuwasiliana na chanzo chako. So unaamka usiku unasema, Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo Bwana, najisogeza tena mbele zako, naomba uwepo wako pamoja na mimi. Wakati mwenzako yuko upande wa pili anakoroma. Lakini sisi, yani sisi wachache tuliopewa neema, hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, kusudi tuweze kuyafahamu tuliokirimiwa na nani? Na Mungu. Sasa ukitaka kujua uzuri wa hii verse, let me read it for you. Ngoja nikusomee vizuri kwa Kiingereza. Anasema, now we have received not the spirit of the world, but the spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God. Hivi unaelewa? That we may understand the things that are free given to us. Yaani roho wa Mungu ndani yako sio kwa ajili ya kupiga shakaraba sakataka lero toko. Kazi ya roho wa Mungu uliyempokea ni ili akwambie, mami, wewe ukiwa na mafua usimeze vile vidawa vingi kama watu wengine. No, sema melira, ita uzima kutokea Zion. Ita uzima kutokea Zion. Si ndio? Na uzima unaingia. Wakati mwingine umepewa habari mbaya imekuumiza, unaona unahisi kupaniki. Zion inakuambia iyakaduve, inakuambia iyakaduve. Maana relax, tulia, enjoy maisha. Lakini duniani hapa una panic, Mungu wangu itakuwaje? Hiyo ni roho ya wapi? Ya dunia. Lakini roho itokayo Sayuni inakuambia no, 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 relax. Tulia, tulia, acha paniki.
Kwa nini? Roho inakusaidia kujua yatolewayo bure na nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako. So roho ya Mungu anakusaidia kujua yatolewayo bure kwa ajili yako na Mungu mwenyewe. Tumeelewa maana mpaka hapo eh? So kwa nini Mungu amekupa roho wa Mungu? Amenipa roho wa Mungu ili nijue namba moja na nipate yale yatolewayo bure na yeye. So nijue vinavyotolewa bure na Mungu ni vipi? Ni hivi hapa. Na vipataje? Na vipata kwa njia hii. Lakini nalipia chochote? Silipii. Lakini lazima ufike kwenye level fulani. Kwa nini Mungu anataka ukue kiroho? Ili uweze kufahamu na kupokea yale anayoyatoa bure. Haya, unayafahamuje? Kwa roho wake. Roho wake anakujulisha, anakujuza. Upo kwenye gari hivyo unasafiri, mara gari inayumba, pale pale Roho Mungu anakuambia kama Mungu kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu hapa hajatuma malaika, ndivyo Mungu anavyowazunguka wale watu wake sasa na hata milele. So anasema hata kama gari inaonekana kuyumba, pale wakati watu watapaniki, Mungu wewe utatua, wewe kuna kitu anakuambia hii akaduve. Tulia, relax, enjoy. Mungu yuko anakulinda. Lakini ni nani anakufundisha haya? Roho wa Mungu. So sasa unajua kuna hatua mbili muhimu. Hatua ya kwanza, Mungu anataka nikue kiroho. Kwa nini? Niyafahamu na kuyapata yale yatolewe bure kwa ajili yangu, si ndio? Na yafahamuje sasa? Kuna roho mbili hapa. Kuna roho ya dunia inayofahamisha watu mambo ya dunia hii, na kuna roho ya Mungu inayofahamisha watu mambo ya Mungu. So wewe umepokea roho gani? Roho utokaye kwa Mungu, si ndio? Yuko huko ndani kwangu. Kazi yake ni kunijulisha mambo ambayo Mungu huyatoa bure. Unaambiwa kuna kiwango kikifika, unaanza kutembea kwenye mtembeo wa kiungu. There is a level, there is a dimension where you just walk in the presence of God. It is no longer you struggling. It is the heaven backups you. Ni mbingu zinakuback up. Lakini lazima ukue kiwango. Tumefika? Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Kwa nini Mungu anataka kuwe kiroho? Wewe ni bwana wa yote, lakini na ni mrithi, lakini una nini? Una utoto. Hauna tofauti na nani? Na mtumwa. So ni kweli kwamba mimi ni mrithi wa yote. Yote yapi? Yanayotolewa bure na nani? Na Mungu. So there are things that God are giving them for free. Kuna vitu ambavyo Mungu anavitoa bure, lakini anasema mrithi akiwa mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa, ingawa ni mmiliki, is the owner of everything, ni bwana wa yote, lakini utoto na mnyima kuwa na hivyo vitu. Hallelujah. Hallelujah. So ni kweli ni mmiliki wa kila kitu, ni kweli, na ni mrithi wa hivyo vitu, ni kweli kabisa, lakini fact kwamba ni mtoto imemnyima haki ya kufanyaje? Ya kumiliki. I wish ungekuwa unanielewa vizuri. Bila Kiingereza nasema hivi, we have not received the spirit of the world, but we have received the Spirit of God, so that we may know the things that are freely given unto us by God. The things that are freely given. Yani kwa Kiswahili nikitafsiri kama ilivyo, ili tupate kujua vitu vitolewavyo bure. Neno kukirimia, kukirimia ndio nini? Nao nakufafanulia. Kukirimia ni kupewa bila malipo. Si ndio? So kinachokusaidia vitu vitolewavyo bure bila malipo ni nani? Chap, sasa twende. Ni nani anayekusaidia kujua vitu unavyotakiwa vipate bure bila malipo? Nani anakusaidia kuvijua? Okay. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Haya, mbili, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. So, huyo dogo ambaye ni mrithi wa vyote vitolewavyo na baba yake, wa vyote, kwa kuwa ni mtoto, Mungu amempa mawakili watunze mali zake zisiibiwe. Unajua nani anatunza mali zako zisiibiwe? Unajua ni nani? Unajua ni nani? Malaika. Kwani hujajua kipindi Daniel ameomba baba yake amezuiliwa hapo, nani alitumwa kwenda kupambana? Malaika. So malaika ndio mawakili wako. Kazi yao ni kutunza baraka zako ambazo Mungu amekupa. Waefeso 1:3 nasema atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. So baraka zote ziko kwenye ulimwengu wa roho, lakini ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Hizi ili nizipate, sihitaji kufumba macho hivi nikaimagine. No, ziko katika ulimwengu wa roho ndani ya nani? So we are in him, he is in us. We move in him, he moves in us. So hizo baraka ziko ndani yake na sisi tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. So tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. So tunalala na baraka zangu. So wakati mimi nimelala hivi, Yesu yuko ndani, nimelala na Range Rover yangu. You have not understood this thing. Hujaelewa. Nimelala na nyumba yangu. Yaani nikilala hivi, imagine The fact kwamba Yesu yuko huku ndani na yeye ndio ana baraka zangu zote. So nikiwa nimelala na Yesu yuko huku ndani, nimelala na nini? Na kila baraka yangu nimelala nayo. So kwenye kitanda chako ambacho wewe unaona hakifai, pale pale ulipolala baraka yako iko pale pale, gari iko pale pale, nyumba iko pale pale, chochote kipo pale pale. Why? He is in you and he is the owner of everything. Hallelujah. So kumbe tunateseka namna hii, lakini Waefeso wanatueleza atukuzwe yeye Mungu alitubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Hauhitaji kusafiri kwenye ulimwengu wa roho kwenye hili. Kwenye issue ya baraka unasafiri kwenye ulimwengu wa roho kwenye kulipa gharama ya kukua, ufike kwenye viwango ambavyo vitakufanya ujue vitu vinavyotolewa bure. Unajua mambo ya Mungu bwana yamenyoka. Yamenyoka. Mimi hapa sijakwambia unajua unapopanda mbegu Bwana anakupa. Kanuni hii hapa inakwambia kabisa ukweli kwamba hatukupokea roho ya dunia, bali tumepokea roho wa Bwana kusudi tuweze kuyajua yale yote ambayo tumekirimiwa bure na Mungu. Lakini anakujibu sasa, mbona huna? Anakuambia huna kwa sababu mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote. Lakini yeye huyo mrithi ambaye ni mtoto pamoja na mali zake zinakuwa chini ya mawakili. So mali zinalindwa na Roho na malaika wa Bwana, lakini sisi tunakuwa chini ya Kristo Yesu. So anatuguide, anatuelekeza. There is a school of Holy Ghost. Kuna shule ya Roho Mtakatifu, unakuwa naye. Yeye anakuambia fast 3 days, unafunga siku 3. Leo funga masaa 12. Kwa nini anakufundisha haya? He is the one who knows vitu ambavyo unatakiwa kuvipata hapo mbele. So nakwambia vimeshaachiliwa ila vimezuiliwa sehemu. Pray, unaamka usiku unaomba. Pray, unaamka usiku unaomba. Ghafla unashangaa kutokea popote kitu hiki hapa kimetiki. Why? Ulikuwa kwenye shule ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. Anasemaje tatu hapa? Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za nini? Za kwanza za nini? Hapo tu panatosha. Kumbuka kule nyuma hatukupokea roho ya dunia. Sisi hatujapokea roho ya dunia. Sisi hatujapokea roho ya dunia. Alafu hapa anakuambia tulipokuwa watoto tulitumikishwa na kawaida za nini? Za dunia hii. Kumbuka wa duniani hawana roho wa Mungu. So umeokoka sawa, lakini una roho wa Mungu, wewe utakuwa mtu wa nani? Wa duniani. So nakwambia kabla hatujakuwa, kadhalika sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia hii. So ukiwa mtoto wa kiroho, wewe unatumikishwa na nini? Na dunia hii. So utajua mambo yako unayotakiwa kuyapata for free? Hujui. Huwezi kujua. Unaweza ukayapata, huwezi kuyapata. Na hii ndio sababu niwahubirie ukweli. Ndio maana tuna walokole wengi lakini wanatia huruma mno. Tuna walokole wengi lakini maskini ya kutupwa. Tuna walokole wengi lakini hata ukimwambia mlokole, kuna mtu mmoja hivi anahitaji hata mlo mmoja tu wa siku ya leo, hebu tumchangieni twende. Mlokole tayari ni mtihani mkubwa kwake. Kwa nini? Bado ni yuko kwenye kiwango cha nini? Cha utoto. Unaelewa dada? Kwa hiyo tuna Mungu sawa aliye mkubwa. Tuna Mungu sawa, tunatangaza kila siku hapa. Mungu wetu ni mkubwa, ana uwezo wa kufanya vyote. Ni kipi asichokiweza Mungu wetu? Tunaambizana, lakini tukipigwa macho sisi wenyewe maisha yetu hayafanani. Kwa nini? Utoto. Utoto. Je, sisi wamiliki? Ni wamiliki, sio warithi wa neema ya Mungu, ni warithi. Baraka zetu zinazotolewa bure hazipo. Zipo. Kwa nini hatuzipati? Utoto. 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 Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? So kuanzia leo watu wa Mungu, naamini mfahamu Mungu anataka ukue kiroho, usibaki kwenye level ya kawaida. Na mimi nikwambie walokole wengi wana if only I can have 3 people who understands me. Yaani natamani ningekuwa na watu watatu tu wanaonielewa. Unajua mtu akinielewa mimi najua. Kwa sababu nikiangalia hivi najua huyu ananisikiliza na ananisikia tu, hanielewi. Ila huyu ananielewa. Naomba niwashangaze kitu. Na hiki kitu hata mwenyewe anakijua. Hakitaji hata akili nyingi. Mtu yoyote aliyeokoka ana haki hii moja tu. Kwa sababu kuna kuokoka na kuna kuwa mwana wa Mungu. Sasa leo nataka nikufundishe kwa nini Mungu anataka uwe kiroho. Kwenye level ya kugraduate uwe mwana, usiwe mlokole. Tuna walokole wengi lakini tuna wana wachache. Naomba nikushangaze na hii utaandika kwa muda wako. Haki pekee alionayo mtu aitwaye mlokole ni moja. Ni haki gani? Hiyo tu. Basi. Nimesemaje? Sio mojawapo.
Haki pekee mlokole alionayo, yani anachokipata mlokole anapookoka kwa mara ya kwanza ni kitu kimoja tu, kusamehewa dhambi. Basi. Haujaona walokole wanaumwa? Nijibuni basi. Haujaona walokole wanaumwa? Haujaona walokole wanatia huruma? Kwa sababu wana haki hii. Haki gani? Wakiokoka, wakifa wanaenda wapi? Mbinguni. Kwani wamefanya dhambi? Wakifa wanaenda wapi? Mbona nyewe mnajua Lazaro alikuwa na mali? Lazaro alikuwa nani? Maskini. Biblia inasema maskini nani? Lazaro alienda motoni yule. Lakini alipata jambo hili, alisamehewa dhambi. So haki pekee anayopata mlokole, hata afanyaje, maadamu ameokoka tu, hajapiga hatua yoyote, ataumwa kama wengine, atalazwa hospitali kama wengine, atalia kama wengine, atalalamika umaskini kama wengine, kwa sababu ameishia kwenye level ya ulokole. Na ndio maana sisi tunaona walokole wanaumwa. Baba, mbona nimeona walokole wanapata ajali kama walokole wengine? Baba, mbona naona walokole wanauma hospitalini wanapanga foleni? Yes, kwa sababu ameishia hapo. Kuokoka sio tu kusema, yani ukisema kuokoka sio kufunga tatu kavu. Anayefunga tatu kavu yuko ndani ya wokovu tayari, ila amekataa kubaki kwenye darasa la wokovu, ameamua kutoka kwenda kwenye darasa lingine la kuwa mrithi. Mlokole sio mrithi, mwana ndiye mrithi. I wish tunakuwa na watu majumbani kwetu, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, wanakula meza moja pamoja na sisi. Uongo kweli? Hamjaona majumbani kwenu? Hamna watu ambao wamelelewa kwenu ambao si wa kuzaliwa na nyie? Hawapo? Si wanakula meza moja na sisi? Ikifika wakati wa kurithi mali za familia, wanarithiki wale? Si mnijibu, wanarithiki? So wamelelewa na sisi, wamekula na sisi, baba yetu amewatolea na ada na wamesoma. Nguo ikiwa ndogo unampa anavaa, si ndio? Maana ni mwanafamilia kabisa, lakini hajafikia level ya kuwa nani? Mwana. So baba akisema nagawa mali zangu, yule anakuwa expelled, anakuwa out kwenye list. Kwa nini? Haja graduate kwenye level ya kuwa mwana. Yeye ni nani? Yeye ni mwanafamilia. Kwa hiyo haki pekee ambayo mlokole anaifurahia, na hiyo ni free given, ni ya kusamehewa dhambi. Lakini ataumwa kama wengine, atalalamika kama wengine, atakuwa na maskini kama wengine, atapitia magumu kama wengine, mpaka siku atakaposema I am tired of this level, I am tired of this level, now I want to be to another level. So ndo anaanza kupiga mbili kavu, tatu kavu, anakesha akisoma neno la Mungu, ana peruse mitandaoni kwa watumishi wa Mungu, muda wote sikio lake linatega sikio kusikia habari za Mungu. Huyo amekataa kuwa mlokole, huyo anataka kutafuta level ya kuwa mwana. Safi. So kuna tofauti kati ya mwana na mlokole. Huwezi kuishia kwenye level ya ulokole utegemee umiliki. Bwana umesema tunapokanyaga umetupa kwa Petro. Hiyo level ya nani? Hiyo level ya mwana, sio level ya mlokole. Mlokole wewe unasamehewa dhambi, inaishia hapo. Hata kiu ya kuondolewa mambo ya ajabu ajabu, kiu ya wanawake, kiu ya pombe, kiu ya uongo fulani, kupiga mauongo, hii iko kwenye level ya mwana. Huko juu sana. Yaani ili mpaka uondoe hizo kiu, ni huko kwenye level ya mwana. Ila kwenye level ya ulokole huko bado nakusumbua. Unajua kuna mtu ameokoka lakini kesho amerudi duniani na anaumia. Kwa sababu ukiokoka unapokea roho, lakini roho sasa hiyo ipokee haitoshi mpaka sasa ukue. Na nakwambia roho anakufunulia yaliyopewa free na Mungu kwa ajili yako, si ndio? Lakini lazima ujue na yeye haya anakuongelesha ujue lugha yake. Kwa sababu there is a language of Holy Spirit. Kuna dada mmoja alikuwa na mapepo anaitwa Betha. Alikuwa anamwombea. Yule dada alikuwa na roho ambaye anaitwa Brighton. Mimi jina langu naitwa Brighton lingine. So alikuwa na pepo na jini, sio pepo. Anaitwa Brighton. Ukimwombea pale Santana pale. Ukimwombea anakuambia twendeni kwenye mti fulani, kuna vitu vyangu kachukue. So mwanzo nilikuwa nakemea, naambia hamna kusikia, hamna kufanya. So mimi nikasema huyu jamaa mbona anakazania, sema ngoja twende. Anasema kwenye mti fulani nimeweka gololi zangu pale, anataja vitu alivyoviweka pale. Tunaenda kwenye ule mti. Tukifika yuko possessed. Nikasema yani yuko kwenye uwepo wa kipepo. Lakini anatoa maelekezo, tunamfuata. Tunafika pale, dada anachimba, sehemu ni ngumu, lakini anachimba hivi, anakuwa na nguvu za ajabu, anachimba hivi, anatoa gololi, anachimba hivi, anatoa vitu. Mkajiuliza kumbe haya mambo ni real. Yaani mtu yuko possessed, lakini anatoa maelekezo, anasema siwezi kuondoka na vitu vyangu kwenye sehemu fulani. Tunaenda tunafukua, anatoa gololi. Tulipotoa zile gololi nikazichukua, akapiga kelele za ajabu.
Za ajabu sana. Akasema kwanza leo umeniweza. Mpaka mimi namaliza chuo, ile dada hajawahi kuanguka tena mapepo. Kumbe godoro zile ndio ilikuwa agano lao. Sasa ameziweka saa ngapi? Sijui. Alizikuta pale sijui, lakini alikuwa na uwezo wa kujua. Wewe unajua wapi ambapo ukitaka kusikia Mungu unaenda? Dada anajua akitaka kuwa kwenye okay. Mimi ningetaka kujichaji nije niwahudumie hapa, najua cha kufanya. Nitaenda kupiga nyimbo za kuabudu, nitaomba, nikija hapa niko fired. Kwa kuna watu nao kwenye ulimwengu wa shetani nao akitaka kuwa yeye sasa akupiga jicho upindui. Unajua kuna wanawake akiingia sehemu, mwanaume lazima ugeuke, lazima muende, lazima ukaombe namba, lazima ukampe hela. So akitaka kwenda kuwateka, anaenda pale kwenye ule mti, anatamka matamko yake. Oya, mimi naenda samaki samaki leo. Nikienda pale soko zima niteke mimi. So nikifika pale hata kama mtu ana mtu wake, asidili naye, yani adili na mimi. Unashangaa uko na mmeo, mnapiga story. Akipita mdada, shangaa mume wako amekuacha yuko. Kwa hiyo mama naniliu, ile naniliu, kwa ile naniliu. We baba, unachogeuka kwa gani nini? Sio kawaida. Dada amebeba kingdom ya kwake, amebeba ufalme wake. So unakulazimisha na kuinfluence. Umeelewa? Umeelewa? Kwa nini Mungu anataka kuwa kiroho? Mungu anataka utoke kwenye level ya ulokole. Sababu nyingine siuandike. Sababu nyingine Mungu anataka ukue kiroho, anataka utoke kwenye level ya ulokole. Usiishie kwenye kusamehewa dhambi, bali upige hatua, ufikie kwenye kiwango cha kupata ambayo mlokole wa kawaida hawezi kupata. Kwa nini Mungu anataka nikue kiroho? Mungu anataka nitoke kwenye level ya ulokole inayoishia kwenye kusamehewa dhambi. Hiyo tu inatosha ukiandika hapo. Jesus. Tayari umeshaandika hiyo? Haya. Sasa tuende sasa. Ngoja sasa tuanzie hapa sasa. Mimi nishatoka kwenye level ya kawaida hiyo sana, napanda viwango. Kwamba kuna kiwango cha kuwa mlokole. Okay, tofauti kati ya mlokole wa kawaida na mwana ni hii. Mlokole anachojua yeye ameingia kwa Mungu ili aende mbinguni. Mlokole anaishia tu hapo. Kwa mimi nimeokoka niende mbinguni, yeye amemaliza. Hiyo level ya nani? Ya mlokole. Mlokole yeye anaishia kwenye nini? Nimeokoka niende basi. Haya mambo mengine hataki kujua. Kubeba nguvu ya Mungu, kuwa mji, becoming a city, yeye ana muda. Kuwa kitu cha maana, kuwa taasisi, yeye ana time. Yeye anachojua ni kwamba mimi nimeokoka niende mbinguni. Hiyo level ya nani? Mlokole. Kwa sababu inaishia kwenye kusamehewa dhambi.